Rep wa Kakamega County, women rep wa Kakamega County, eh? Wa Kakamega County unaitwa Somebody Muhanda. Wacha mambo ya mchezo uko naye, wacha mambo ya mchezo uko naye, tumia akili, wacha kutumia sewage, eh? Twakuona hivi majuzi, eh? Nyinyi ndio mnaenda kuhire goons 500 goons wanaenda kufahamia, eh? Wanaenda kufahamia gavana wa Kakamega County anaitwa Fernandes Barasa. Hiyo sio njia mzuri, hiyo sio njia mzuri. Kama mtu amekukosea, sio kuenda kuhire goons waenda kupiga watu waumie. Hiyo ni makosa kubwa zaidi. Wewe women rep kwa Kakamega County unaitwa Somebody Muhanda. Nimeona hiyo maneno hivi majuzi na nimeona na nimepigiwa simu, eh? Nimepigiwa simu kutoka Kakamega, nimeambiwa ni hiyo maneno niweka kwa mitandao ya kijamii na nikuonye, eh? Hiyo sio siasa unafanya, hiyo ni mambo ya fitina huko nayo. Fernandes Barasa gavana wa Kakamega County hananga maneno ana, na hajawahi chokoza mtu tangu aingie kwa kiti. Kwa hivyo wewe Muhanda, sisi twakuambia kama Wakenya Women Rep wa Kakamega County, wachana mambo ya mchezo. Kama unataka kufanya siasa yako, tumia akili, wacha kutumia sewage, wacha kutumia udongo na wacha kutumia mavi ya punda na mavi ya nguruwe kwa kichwa yako. Kuenda kuhire goons 500 goons waende kufahamia gavana wetu wa Kakamega County anaitwa Fernandes Barasa. Hiyo ni makosa kubwa. Tunataka kuambia serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, watu kama hawa inafaa wasikwe sahi, wangekuwa ndani walale wakule maharagwe, kwa maana hiyo ni mchezo mbaya. Kwa maana wale watu wetu wako Kakamega County, wale ni mandugu zetu wako hapo, wale ni Wakenya kama Wakenya wengine. Kwa wanaenda kuhire goons, waende kupiga watu, kuumiza watu wetu, hiyo haimo katika nchi yetu, na ndio tuappeal kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto, eh? Tuappeal kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto through internal security, huyo jamaa anasimamia anaitwa Kipchumba Murkomen, mchukulie hatua ule women rep wa Kakamega County alale ndani mara moja. Hatuwezi kaa nchi yetu tuko na amani, alafu wengine wanaenda kuhire goons kwenda kufahamia watu wengine, na ni mandugu zetu hawa watu wa Kakamega County ni mandugu zetu. Watoto wetu wanaweza toka sehemu mbalimbali wakiingia Kakamega, na watu wa Kakamega wanaweza toka huko wakuja pande hii, eh? Hiyo ndio ile kitu tunaita undugu. Undugu hiyo ndio inatakikana nchi yetu, lakini sio mambo ya uhasama, si mambo ya kutumia akili ndogo, si mambo ya kutumia ubongo mbaya, ni mambo ya kutumia akili, tukae na Wakenya wetu. Kwa hivyo watu wa Kakamega, wale supporters wa Fernandes Barasa, mimi nawashukuru zaidi, lakini wale wa chama hata kama walikuwa 500 mliwaweza na mkanyorosa hao kabisa. Yatakikana munyorose hao kabisa. Tusaidi tungekuwa tunasikia wako kwa mahospitali pale Kakamega level 4 wakae huko, kwa sababu hiyo ni mchezo, kubeba panga, kubeba mkuki, kubeba nini, kisu, kuenda kupiga mwenzako, hiyo ni makosa kubwa zaidi. Nchi yetu hatutaenda hivyo, hapana. Nchi yetu hatutaenda hivyo, hapana. Nchi yetu tunataka sisi kupendana kama Wakenya, sisi tupendane kama Wakenya. Fernandes Barasa, kama na wa Kakamega County, huyu ni Mkenya kama Wakenya wengine. Hata akiongea mbaya yeye bado ni gavana. Wewe ungoje wakati wako. Kama uko na supporters mzuri kutoka pale Kakamega County, uongoje mwaka wa 2027, kama amefanya makosa mumuondoe, lakini sio kuhire goons kuenda kufahamia, eh? Kuenda kufahamia gavana, hiyo ni makosa kubwa sana Muhanda. Mimi nakuambia wewe, women rep kwa Kakamega County, no, utumie akili, wacha kutumia sewage kwa akili yako wewe. Pia pale kuna MCA madam anaitwa Rosemary Emonde. Rosemary Emonde, sisi tuambie watu wa Kakamega County muendelee kuchunguza yeye pia ni mwanadada wetu pale kutoka ako Kakamega County, yeye ni nominated na chama cha UDA. Tuamba watu wa Kakamega County mwaka wa 2027 naye mumchague kama